Kaka, umepatwa na nini? Umepatwa na nini wewe? Aya, amka.
Wala siwezi thubut, ila yangu hii hali kutwa ni maradufu, sina taafadhali, niongoe ya Rauf, kwako nakimbilia, hakuna mwengine tena nakulilia hii hali.
Sasa wewe Fifi. Wewe. Wewe vipi? Una matatizo gani wewe?
Kaka, unajua mimi nampenda sana Loni, lakini Loni mimi hanipendi. Naomba unisaidie kaka.
Hivi haya maneno unayoyasema, nimelala naota kuna mtu ananiambia ama unanitamkia wewe kwa kinywa chako?
Kaka, unajua yule mwanaume mwenzio anaweza akakusikiliza.
Dogo, umevuka mipaka eh? Umevuka mipaka, si ndio? Kwa hiyo mimi niko hadi kwa dada yangu, si ndio? Kwa hiyo mimi ninyakua miguu yangu hapa nimfuate yule wako mpumbavu mwenzako, eti nimtamkia kwamba dada yangu anaumia kuhusu wewe, si ndio? Dogo. Dogo, usivuke mipaka. Usivuke mipaka, unanidharau, si ndio? Unanichukuliaje mimi? Eti unanizoea? Tena nakwambiaje? Ukirudia tena kunyakua iko kinywa chako, nitakuvunja ile miguu yako. Umeelewa? Umeelewa? Tena ukome wewe. Sipendi dharau. Sipendi dharau. Fifi. Nakuonya kwa mara ya kwanza, asa rudia tena. Rudia tena utanijua kama mimi ni nani. Nyakua hapo ngoma zako hizi. Toka bwana. Na utashinda njaa leo. Mjinga mmoja wewe. Ongezee mwanaume mwenzako. Yaani mimi nakuadi kwako. Chizi nini?
Loni. Loni. Kitu gani kimekupata?
Festo rafiki yangu. Wakati napita mtaa chini kule, nimekutana na wauni, vibaka si vibaka. Wakawa wamenipiga na kitu kizito kichwani. Hivyo nimepata tu msaada njiani, kuna binti kanisaidia mpaka hapa nilipofikia.
Da, pole sana rafiki yangu.
Nashukuru.
Kiukweli hapa mtaani kwetu kumeharibika sana. Je, vipi unaweza kwenda mwenyewe au nikusindikize?
Nitafika, usijali. Kama hali yangu itakuwa sawa, tutaonana baadaye.
Basi sawa.
Sasa rafiki yangu, mimi siendi mbali bwana, naishia hapa hapa.
Basi sawa, ngoja mimi nifike hapo nyumbani.
Sawa basi, nitakuja siku nyingine kukuona.
Ah.
Wewe upoje? Unawezaje kumwangalia mwanamke mwingine angali mwanamke anayekupenda upo naye mbele yako?
Ananipenda. Lakini mimi simpendi.
Umpendi?
Pumbavu. Na kuonya mara ya mwisho. Siku nyingine ukirudia tena kufanya ujinga, nitakuonyesha mimi ni nani. Pumbavu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Laika mwanangu.
Abe.
Mbona umechelewa kurudi?
Mama, si nilikuaga nimekwambia nimeenda kwa rafiki yangu.
Rafiki gani huyo Laika? Ambaye wewe kila siku unatoka kwenu na kumfuata yeye nyumbani kwao. Yeye kutoka kwao kuja hapa a.
Mama na wewe atakuja tu, usijali kuhusu hilo.
Laika,
Mimi naenda ndani.
Dadangu, mbona unaonekana ni mtu mwenye huzuni sana?
Kaka, ni yule yule anayenifanya kila siku nakuwa na huzuni.
Yule yule kijana, yule yule beach boy. Sasa sikiliza dadangu, nenda kumuonesha uchizi dadangu. Ngoja si uko hapa. Ngoja nikuoneshe.
Mwanangu umenunua simu nyingine mwanangu, au vipi?
Oa, acha mada za simu babu, wewe si mzee wa watoto babu.
Ah, basi poa mwanangu. Sema nini sasa? Kuna issue moja mwanangu nataka niwajenge. Umeona? Kuna demu moja mwanangu mkali kichizi yani. Anaitwa Eliza huyo. Eliza. Oa babu ukimuona hivi. Oa babu, huyo demu mkali, demu mzuri. Lakini sasa yule demu Mungu anajikuta mgumu sana mwanangu kunikubalia. Ha? Sasa sijajua shida sijui. Kila nikipita hivi nikiingia hivi anadunda tu. Lakini
Oa, sikia. Sikia. Oa. Kipigo nilichokupiga mara kwanza naona kikutoshi. Leo nakukata kichwa mbele ya marafiki zako hapa.